Uongo! Juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Nimetengeneza baraza la mawaziri.
Mtazamaji, wananchi wamekuja kuchoshwa na hizi ahadi za William Samoei Ruto. William Samoei Ruto amekuwa na mazoea ya kupeana ahadi mahali popote ambapo amekuwa akienda. Saa zingine anawadanganya wananchi ya kwamba atawafanyia jambo fulani, atatenga, atafanya, tumetenga. Lakini mwisho wa siku unapata ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho kiliweza kutimizwa na William Samoei Ruto kutokana na zile ahadi zake ambazo alikuwa amewaahidi wananchi. Wale advisors wa William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, natumai ya kwamba hawamwambii William Samoei Ruto ukweli uliopo pale ground. Wananchi wanataka kufanyiwa kazi na William Samoei Ruto. Wamechoshwa na mambo ya uongo kila mara. Na William Samoei Ruto, sehemu ambazo amekuwa akizuru hapa nchini Kenya, amekuwa akikumbana na changamoto fulani kutoka kanisani mpaka kwa wananchi wa kawaida na hata kwa viongozi wengine hapa nchini Kenya. Wamekuwa wakikashifu hii serikali ya William Samoei Ruto. Wamekuwa wakipinga na kukataa yale mambo ambayo yanaendelea kumfinyilia mwananchi wa kawaida, lakini ni jambo ambalo mpaka sasa William Samoei Ruto hajaweza kulizungumzia. Wananchi wanaendelea kulalamika kwamba gharama ya maisha inazidi kupanda. Wananchi wanazidi kulalamika kuhusiana na ukosefu wa ajira kwa vijana. Vile vile wananchi wanazidi kulalamika kuhusiana na mambo ya ufisadi, mambo ya utozwaji ushuru ambao uko juu zaidi. Ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kuwakera Wakenya na kuona kana kwamba hii serikali ya William Samoei Ruto ni mbaya. Hatusemi ya kwamba William Samoei Ruto ni mbaya, mtazamaji wangu, lakini ni yale mambo ambayo yanatendeka chini ya utawala wake ndio yanamfanya yeye aonekane kama kiongozi mbaya. William Samoei Ruto siku ya leo akiamua kubadilika na aiongoze nchi ya Kenya vile ambavyo ground inasema, asikize mashida za wananchi, hakuna mtu ambaye atakuwa na shida, kwa sababu siku ya leo gharama ya maisha ikirudi chini, ushuru urudi chini, hiyo ndio furaha ya mwananchi, na hakuna mtu ambaye utasikia akilalamika kuhusiana na uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini endapo mambo kama haya yataendelea kujirudia, William Samoei Ruto hakuna siku ambapo atakuwa analeta ajenda zinakubalika na wananchi. Kuanzia mwaka wa 2022, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuwa akileta ajenda mingi ambazo wananchi wamekuwa wakizipinga. Zingine anajaribu mpaka zinakataa na anaachana nazo. Sasa kuna hii mambo ya chanjo ya mifugo ambayo licha na kuwa kuna baadhi ya viongozi ambao wamekataa na kupinga mifugo yao isichanjwe, bado William Samoei Ruto anasisitiza ya kwamba wananchi wanastahili kukubali ili mifugo yao iweze kupewa hii chanjo. Pia William Samoei Ruto hivi majuzi alibadilisha baraza lake la mawaziri kwa mara ya tatu. Tangu aingie uongozini mwezi wa sita alibadilisha baraza la mawaziri, na bado hivi majuzi akabadilisha tena baraza lake la mawaziri na kuwaeka marafiki wa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ama tuseme tu kile chama cha Jubilee sasa hivi kimewakilishwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa wananchi wanashangaa, mbona hakuna mahali ambapo mama mboga amewakilishwa? Hakuna mahali ambapo mtu wa bodaboda amewakilishwa. Ni wale wale viongozi ambao tumewazoea, zile zile nyuso ambazo tumezizoea kwenye ulingo wa kisiasa ndio zinaendelea kunufaika na hii serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka nikupe fursa usikie vile ambavyo William Samoei Ruto aliendelea kuwaahidi wananchi mambo ambayo atayafanya, mambo ya barabara, mambo ya affordable housing, akizungumza jana kule Uasin Gishu County ambako alikuwa ameenda kuhudhuria ibada. Na pia mtazamaji, nitakuwekea usikie baadhi ya habari ama maoni kutoka kwa kanisa ambalo linaendelea kumuhimiza William Samoei Ruto asikize matakwa ya wananchi, afanyie wananchi na aiongoze nchi ya Kenya vile ambavyo inafaa. Lakini kwanza mtazamaji, kabla sijakuwekea ujumbe, ningependa kukuomba usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ama ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
So
Nimesikia wa viongozi wamesema ya kwamba hii barabara yetu kutoka kule Nairobi imeleta changamoto, and it is true. We had a PPP program between us and a French company, but it didn't work out. But we have other alternatives that we are working as government. The commitment I want to give to you is that next year we will begin the construction of dual carriageway from Nairobi first to Nakuru, and then from Nakuru later we will take it all the way to Malaba. So mutulize maneno kidogo, lakini hiyo dual carriageway we've already a program and we are already in discussion with different companies on how that road is going to be done so that we can ease the congestion and provide more transport capability for our infrastructure. Barabara zile zingine za huku kijijini pia iko katika mipango yetu. Asanteni sana kama kongoi missing, bye bye. Mimi nawatakia Krismasi njema yenye baraka kubwa na mwaka mpya wa 2025. Mungu awabarikie sana. Asanteni, God bless you.
Tumeona rais ameteua baraza la tatu la mawaziri, na tunaona sasa ni wakati mzuri sana wa watu hawa ambao wameteuliwa viongozi waanze kufanyia Wakenya kazi. Hii serikali ya Kenya Kwanza imekuwa katika uongozi kwa miaka 2 na miezi kadhaa na bado baraza la mawaziri limegeuzwa mara tatu. Huenda ikaonyesha kama kana kwamba kuna kitu ambacho hakiendi sawasawa katika hali ya kufanya kazi. Kwa hivyo sasa tunaamini kwa sababu ya wale wameteuliwa, sasa tuseme hii ifike ni wakati wa kufanyia Wakenya kazi, na wale ambao wameteuliwa tungependa kuwakumbusha tu, tunajua wanajua, lakini vizuri tuwakumbushe kwamba kuna Wakenya wengi ambao wamehitimu, hata wengi zaidi ya wao. Kwa hivyo waingie katika hiyo ofisi wakijua wameteuliwa wafanyie Wakenya kazi, sio kwenda tu na ile hali ya kuona ni mlengo fulani wanaenda kuwakilisha pale ama interest, maslahi ya watu fulani. Waende kwa sababu ya maslahi ya Wakenya wote na waende wafanyie Wakenya kazi. Wengine wale tunaona wameteuliwa ni watu ambao wamekuwa hizo ofisi kwa muda mrefu. Kwa hivyo hatutarajii wataenda kutumia muda mrefu sana wakisema wanajifunza kazi ama wanasoma vile kazi inafanywa. Kwa hivyo tunatarajia mtaenda kufanya kazi.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, William Samoei Ruto bado anaendelea kuwa promise wananchi mambo ambayo atawafanyia mwaka ujao, lakini mpaka sasa chini ya utawala wa William Samoei Ruto katika hiyo miaka 2 kuna mambo mengi ambayo bado hajawatimizia wananchi, na unaona bado anaendelea kuwa promise mambo mengine. Ni jambo ambalo wananchi inakuwa ni vigumu kumwamini mpaka wakuje wajionee na macho matokeo ya mambo ambayo anayasema, kwa sababu ni promises mingi sana ambazo amekuwa akiwaahidi wananchi. Ni mambo mengi sana ambayo amekuwa akiwaahidi wananchi, lakini mpaka wa leo hajawahi kuyatimiza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.